Welcome back to MTV Updates. Hapa ndipo unapopata taarifa zote zinazoendelea katika nchi yetu ya Kenya na vile vile East Africa na Afrika nzima. Kama vile unavyoona mambo yanavyoendelea katika mji jirani ambayo ni Tanzania, mambo si mazuri vile, ni mabaya, maanake maandamano kule yameshika, yamenoga vibaya sana. Yaani ni kitu watu hawakutarajia kama siku moja watasikia Watanzania wanafanya maandamano, maanake ulikuwa unaona wanachekelea Wakenya wanapofanya maandamano, lakini saa hii wamekuja kurealize kwamba tusipofanya maandamano hatutapata rais anayetufaa. Ukiangalia katika mji wa Tanzania, vitu mingi vya dhamana zimepata kuharibiwa, vitu nyingi za dhamana zimepata kuchomwa, magari yamepata kuchomwa kama vile unavyoona ina run kwa skrini yangu. The other side walichoma mpaka State House ya Tanzania, wakachoma kampuni la gasi na kila mtu akajishindia gasi yake akienda nyumbani. Guys, maandamano Tanzania is in another level. Yeah? Sijui niseme nini, yani they have never they want to make sure that they have get the right president. Na pia ukiangalia katika mpaka wa Kenya na Tanzania, pia watu wamefunga foleni ndiposa waingie Tanzania ili kusaidia nchi jirani kupiga kura na kuchagua rais anayefaa. Jamani, mambo si mazuri kule, mambo ni mabaya, na hapa nitawaletea taarifa zote na kila chochote kile kinachoendelea katika mji wa Tanzania ama East Africa na Afrika nzima pamoja na hapa nchini kwetu Kenya. Sasa Diamond na familia yake walishahepa kule, maana mambo si mazuri, mambo ni mabaya, wakaenda mafichoni kwa ajili ya kujificha, ndiposa wasipate kuhudhurika ama wasipate kuumizwa na maandamano yaliyo mahali pale. Guys, tunaombea tu nchi yetu jirani hapo ikuwe na amani na kila kitu kikuwe sawa. Wanapofanya maandamano yao yawe ni maandamano yenye furaha, na tunajua Mungu yuko kwa kila jambo, watapata rais anayefaa. Hi guys, yani mpaka mama yetu Samia amebaki na mawazo, mama yetu Samia amebaki na questions, what is real happening in Tanzania because it's the first time hakujatokea kitu kama hiki. Ebu je, tazama.